Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue kitabu cha Wagalatia sura ya tatu kuanzia mstari tutaanza mstari wa 10, tutasoma hadi mstari wa 13. Kristo alitukomboa. Hii sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ambayo watakatifu tunakumbuka kazi kubwa aliyotutendea Kristo. Ni sikukuu ambayo watakatifu au kanisa linakumbuka matendo makuu aliyotutendea Kristo. Hii sikukuu ya Pasaka. Neno la Mungu linatuambia, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Wale wote ambao walio wa matendo ya sheria au wako chini ya sheria wako chini ya laana, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu yule asiyedumu katika ile sheria yote, asiyedumu katika hiyo sheria iliyoandikwa katika kile kitabu cha sheria. Wale ambao wanaivunja sheria, sheria maana yake ukivunja moja umekosa yote, ukikosa moja umekosa juu ya yote. Kwa hiyo sheria haitakiwi kuvunjwa kwa neno hata moja. Kwa hiyo wale wanaoishi chini ya sheria wapo chini ya laana. Na anasema ni dhahiri kwamba hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba atahesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria. Sheria, walio wa sheria, ukisoma ndugu zetu Israeli walipokuwa wamepewa sheria, ulikuwa ni mzigo mzito sana juu yao, ziliwalemea, ziliwashinda, hawakuweza hata moja kuitimiza au kuitekeleza. Walijaribu sana lakini walishindwa. Hivyo hakuna mtu anaweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu eti kwa sababu ameishika sheria. Hayupo. Sasa maandiko yanasema Torati, mstari wa 12, kwamba na Torati haikuja kwa imani, bali na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Ina maana ile sheria ilikuwa inamfanya mtu ajilinde yeye kama yeye, aishi yeye kama yeye kwa kujilinda, kujitetea. Ilitolewa ili mtu aishi katika hiyo yeye mwenyewe kwa nguvu zake na kwa uangalifu wake mwenyewe. Ndio maana hakuna aliyeweza kustahimili katika wale waliopewa zile sheria. Ndio maana ilikuwa ni ngumu sana. Walikufa watu wengi sana kwa sababu ya kuivunja hiyo sheria na kushindwa kusimamia ile sheria. Ndio maana hakuna mwenye haki atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Lakini maandiko yanasema katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Hapo ndipo penye kitovu cha maisha ya mwamini, mahali ambapo kanisa linakamilishwa, ya kwamba Kristo alitukomboa sisi, kitendo ambacho dunia nzima leo wanasherekea, watu wanashangilia, watu wanafurahi kile ambacho kimefanyika, kilifanyika miaka 2000 na kitu iliyopita. Maandiko yanasema kwamba Yesu alitukomboa sisi katika laana ya Torati, alitukomboa sisi katika vifungo tuliokuwa hatustahili, kama nilivyosema, Kristo alitukomboa. Maana maandiko yamesema amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Hivyo Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Unajua, katika Torati kile kitendo cha kuangikwa juu ya mti, kile kitendo cha kuangikwa juu ya mti au kusurubiwa juu ya msalaba, Yesu Kristo mwenye haki asiyekuwa na hatia, kile kitendo kinaonekana kwamba huyu mtu amelaaniwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Ukisoma ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 3, Kumbukumbu 8 mstari wa 3 na Kumbukumbu 21 mstari wa 23, utakutana maandiko hayo ya kwamba Kristo alifanywa laana kwa ajili ya maisha yetu wanadamu. Unajua leo tunafurahi, ulimwengu wote una amani, ulimwengu unafurahia, unaishi, wanadamu wamefika mbali. Ukiangalia ulimwengu una maovu mengi, dhambi zinafanyika kila kona. Tunaweza kusema kwamba maovu ya dunia ya leo yamekwisha vuka viwango vya dhambi au maovu ya miji miwili ile ya Sodoma na Gomora. Maovu ya ulimwengu wa sasa yamevuka kiwango cha maovu ya Sodoma na Gomora. Unaweza kuangalia jinsi gani wanadamu leo wanafanya uovu hadharani peupe. Yako majengo yamejengwa leo duniani, ukiingia mle ndani yanayofanyika ni uchafu kupitiliza. Majengo yaliyojengwa yapo, hata hapa Musoma yapo, ukienda Dar es Salaam yapo, Mwanza yapo, ukienda Arusha yapo, ukienda miji yote mikubwa yapo. Majengo yaliyojengwa, ukienda masaa kuanzia saa 2 hutakiwi kupita pale, ni hatari sana, kwa maana yale majengo, mazingira yanayofanyika mle ndani na maovu yanayofanyika mle ndani ni mabaya sana. Sasa ukiangalia haya yote yanafanyika, lakini Mungu bado amenyamaza. Na si kawaida ya Mungu avumilie mwanadamu anapofanya maovu ya namna ile. Lakini mbali zaidi, mpaka kanisani leo, ukiangalia mpaka leo katika madhabahu nyingi wamehalalisha vitu viovu vya ajabu, uchafu wa kila namna. Tumeshuhudia makanisa mbalimbali zimefungishwa ndoa za jinsia moja, unakuta mke na mke wanafunga ndoa, mwanaume kwa mwanaume wanafunga ndoa katika madhabahu. Huu ni uchafu uliopitiliza, nadhani hata katika miji ya Sodoma haikuwahi kufanyika. Leo unakuta kuna madhabahu zinafungisha ndoa ya mwanadamu na mnyama. Nilishuhudia katika mtandao mmoja, nikaona mama mmoja Mkanada anafungishwa ndoa na mbwa. Ni kitendo ambacho ni kibaya cha ajabu, lakini Mungu bado amenyamaza. Unaweza ukadhani ni kwa nini Mungu amevumilia? Kwa nini Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kwa maovu kama haya? Kwa nini dunia ya kwanza ilijazwa na dhuluma tu, dhuluma tu na uovu uliokuwepo, Mungu akagharikisha ile dunia kwa maji? Kwa nini bado anavumilia? Maandiko yanasema ni kwa sababu ya damu ya huyu mtakatifu Yesu iliyomwagika pale msalabani, ndiyo inafanya Mungu anavumilia dunia hii. Lakini kama sio damu ya mwana wa Mungu, damu ya mwana kondoo, kama sio msalaba, Yesu kufa msalabani, Mungu Baba angeshafutilia mbali dunia. Yamkini labda mimi na wewe tusingefikia kuzaliwa, tusingefikia kuwepo hapa. Ni kwa sababu Yesu Kristo mwenye haki alimwaga damu yake. Mungu anapotaka kuinuka, anaitazama damu ya mwana kondoo imefunika maovu ya ulimwengu. Mungu anaona, anakuwa na huruma. Mungu anahurumia. Imesimama dunia mpaka leo ni kwa sababu ya damu ya mtakatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anatuvumilia. Ukisoma waraka wa Petro pale anasema, wapenzi, msidhanie kukawia kuja kwa ahadi ya Baba au kwa siku ya Bwana inakuja, lakini Mungu anavumilia watu wafikie toba, maana hapendi hata mmoja apotee, lakini wanadamu wafikie toba. Lakini bahati mbaya ni kwamba mwanadamu kadri siku zinavyoendelea uso wake unakakamaa, anazidi kuwa mgumu kusikia na kutubu na kugeuka, anakuwa mgumu kuendea msalaba, anakuwa mgumu kuendea uzima. Lakini mwana wa Mungu, sikiliza, Mungu hakawii.
Kutimiza ahadi yake, hakawii kutimiza, hakawii kuja, hakawii kurudi, lakini anakuvumilia wewe, ananivumilia mimi, anauvumilia ulimwengu ufikia hatua ya kumjua ya kwamba Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya! Yesu alitukomboa na ndiye ametuweka hapa, ndiye ametufanya kuwa jinsi tulivyo. Sikiliza nikwambia, mwana wa Mungu, niseme kitu kimoja ya kwamba dunia hii ilipofika, tumefika ukingoni sana. Hatuna muda, haupo muda wa kusubiri, haupo muda wa kupoteza, haupo muda wa kungoja. Ni wakati wa wewe kufanya matengenezo ya maisha yako mwenyewe. Usiendelee kushikilia vitu ambavyo vitakuangamiza, usiendelee kutembea katika vitu ambavyo vitakupoteza, usiendelee kufungamana na vitu ambavyo vitakutoa katika uwepo na misingi ya kimungu. Angalia mapenzi ya Mungu na uyafanye na uyafuate na uyaishi haya mapenzi ya Mungu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikwambie, usiwe na muda wa kupoteza. Nikwambie hivi, kanisa hili ndio kanisa la kipindi cha mwisho, kanisa ambalo linapita, kanisa ambalo ni tajiri, kanisa ambalo limetajirishwa na kila kitu, lina mfumo wa kisasa, lina kila kitu. Kanisa la siku za mwisho ni kanisa ambalo linakwenda kukutwa, linajifanya ni kanisa tajiri, lina utajiri wa kila namna, lakini hapo ndipo mwana wa Mungu anapokuja kuitoa kanisa lake. Anasema katika Ufunuo, analiambia kanisa la mwisho la Laodikia, anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa naye. Hili ndilo kanisa litakalokutwa. Yesu anabisha mlangoni, anakaribia kulifuata kanisa la sasa. Hebu tujiandae. Wewe uliokoka una neema. Haleluya! Hebu jipigie makofi kanisa, maana umefanya vizuri kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Amen. Sema amen kanisa. Tuseme amen kanisa. Hakuna muda wa kupoteza. Hakuna muda wa kupoteza. Huu muda utumie vizuri. Achana na ulivyo navyo. Achana na miungu yako. Miungu ya baba yako achana nayo. Miungu ya kwenu achana nayo. Ni wakati wa kufungamana na Mungu mmoja, Mungu mmoja tu ambaye amekuumba wewe, aliyekufanya uwepo hapa duniani. Vitu vingine vyote usiambatane navyo. Vitu vingine viweke pembeni. Shikamana na Mungu, tembea na Mungu. Huyu ambaye alikupenda akautoa uhai wake. Kwenye Biblia yetu tumesoma kwamba Mungu alimtoa Yesu Kristo, alimtoa mwanaye pekee ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele na asipotee. Kwa hiyo chukua hatua, chukua hatua. Hatua zingine ni ngumu. Chukua hatua, mgeukie Kristo, muandame Kristo, fuatana na Kristo, ishi pamoja na Kristo. Hii dunia inapita na mambo yake, wanadamu wanapita. Tumeshuhudia hivi karibuni na bado duniani watu wanakufa kama vile, yani wanakufa kama siafu, wanakufa, wanadondoka tu, watu wanadondoka. Thamani ya wanadamu imeisha. Mwanadamu atasema nini? Zamani tulikuwa tunasikia wanaokufa ni maskini tu, matajiri wanaweza wakasema maskini ndio wanakufa. Lakini angalia leo, vifo vinavyoongoza duniani ni matajiri. Matajiri wanakufa na hela zao. Walikuwa na uwezo wa kukimbia India, wana uwezo wa kukimbia Marekani, wana uwezo wa kukimbia Uingereza, wengine mpaka Israeli kwa madaktari bingwa. Lakini leo hakuna anayekimbia. Utaenda wapi? Wanadamu leo wanakufa, wanakufa. Wewe upo, mshukuru Mungu. Wewe umenisikiliza, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Mungu amekupa neema. Kwa nini upo leo? Kwa nini upo? Nyie fungueni vyombo vya habari. Wanaoongoza kufa ni matajiri, na ukisikia mtu ametangazwa redioni, kwao zipo. Watu wangapi wanakufa mitaani humu? Habari hata haiendi. Kama kwetu Kurumuli mwezi mwako tumezika kweli huko. Lakini habari haziendi redioni. Ukisikia mtu anarushwa redioni zipo. Ukisikia mtu anarushwa kwenye vyombo vya habari, ma TV zipo. Kwa hiyo wewe uliyepo ambaye unanisikiliza, una sababu, unayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Unayo sababu. Hakuna asiye na ushuhuda. Kila mtu ana jambo la kumwambia Mungu asante. Corona imepiga dunia nzima, hii COVID-19 imepiga dunia nzima, lakini we upo. Angalia watu mpaka leo wanavaa barakoa, wanavaa zile maski, wengine wana sanitizer wanatembea nazo, wengine wana barakoa wanatembea nayo. Nchi jirani tu wenzetu hapo wa Kenya wanazo, ukizunguka Uganda wana mabarakoa, ukienda wapi wanazo. Ni wewe tu hauna. Angalia hapa kanisani hatuna hata mmoja mwenye barakoa. Wewe umemfanyia Mungu nini?
Umemtendea Mungu nini Mtanzania? Kwa nini usimwambie Mungu asante? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unashangaa mpaka hata kusema amina tu ni shida. Hata amina tu ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali. Kwa hiyo kanisa linatakiwa lijue kuna vitu Mungu amefanya vya thamani. Vitu vya thamani. Pasaka hii ikufungue ujue kuna mtu mmoja yeye alifanywa laana kwa ajili ya maisha yako. Hauko hapa kwa sababu ya mchungaji wako, hauko hapa kwa sababu ya mama mchungaji, hauko hapa kwa sababu ya askofu, hauko hapa kwa sababu ya wazee wa kanisa, hauko hapa kwa sababu ya kujionyesha. Uko hapa kwa sababu mwenye haki mmoja alifanyika laana na akakubali kufa kwa ajili yako. Dhambi yako haisimami mbele za Mungu, bali kinachosimama mbele za Mungu kwa ajili yako ni damu ya Mtakatifu Yesu. Oh, haleluya! Sema amen. Damu ya Mtakatifu Yesu sio kwa nguvu zako. Eti mtu anasema ni kwa sababu ya haki yangu. Nataka nikwambie sio kwa sababu ya haki yako, ni kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ndiyo iliyosimama hata leo sisi tumepatikana. Kama sio Yesu kutoka, hakuna mwanadamu ambaye angeweza kustahimili. Huwa nasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kulikuwa kuna kakitabu mbinguni kameandikwa. Kale kakitabu kalikuwa juu ni keusi, kamefungwa na mihuri saba. Wanatafuta mtu akukafungua mbinguni, hakuna. Duniani hakuna, chini kuzimu hakuna. Nani atakufungua? Kila mbingu zinapotangaza nani anastahili kufungua kitabu, watu wote wanainama. Kila anayetaka kufungua, watu wote wanainama. Maanake anayetakiwa kukifungua kile kitabu lazima akubali kushuka duniani, aishi kama malaika, asitende dhambi, awe mwenye haki, alafu yeye ndiye akue, afike hatua akubali kuchinjwa, akate kichwa, damu yake ile sasa ichukuliwe, hiyo damu ndio inakwenda kutakasa kile kitabu na kukifungua ile mihuri yake saba. Nani huyo? Mbingu zikanyamaza, malaika wote kila mmoja kimya, wazee 24 kimya, wenye uhai wanne kimya. Mungu Baba anawacheki tu. Sema hapa tu mtume nani? Mbingu kimya. Wakaangalia duniani huku kimya. Mungu akajibu majaribio kidogo, akamwandaa Isaka, akamwambia Ibrahimu mzee, chukua mwanao Isaka kanitolee sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akamchukua mwanae, sawa, anakwenda kutolea, anampeleka kwenda kumtoa. Ilikuwa ni majaribio. Kama kweli Isaka alikuwa ni mwenye haki na Ibrahimu alikuwa ni mwenye haki, ameshuhudiwa mema. Kwa hiyo wakaona kwamba Ibrahimu inawezekana Isaka akabeba huu mzigo, wakampeleka pale, wende wamtoe. Kufika pale, Ibrahimu bado alikuwa na madhaifu. Isaka ni damu ya Ibrahimu, mwenye madhaifu, damu yake haina sifa za kutosha kukomboa maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa usimnyoshee mwanao mkono, angalia. Kugeuka nyuma anakuta kule sauti inatoka, anakuta kuna dume la kondoo. Wakachukua ile kondoo wakalileta. Nimeeleza asubuhi habari ya kondoo na sadaka zake. Kwa hiyo wakachukua ile kondoo ikachinjwa badala ya Isaka. Bado anatafutwa mtu anayestahili kuibeba dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu. Maandiko yanasema mbingu zikawa kimya, lakini Mungu mwenyewe akasema nitashuka mwenyewe, nitashuka. Akaja kwa nafasi ya wana, akasema mwanangu. Lakini ukisoma mwanangu, neno hili mwanangu katika Agano la Kale halipo. Hii mwanangu inakujaje? Ni kwa sababu amezaliwa katika mwili. Mtu anapozaliwa katika mwili sharti awe na baba. Sasa Yesu hakuwa na baba wa kimwili. Nani baba? Ikaonekana huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Tungesema ni mwana wa Yusufu, alipoteza sifa. Tungesema ni mwana wa Yusufu, angepoteza sifa. Hakuwa mwana wa Yusufu kwa sababu yeye hakuwa na baba, bali alikuwa na mama, hakuwa na baba. Kwa hiyo hakuwa na sifa za kibinadamu, ila ana sifa nusu sifa, kwa sababu amezaliwa kama wanadamu, amekaa tumboni miezi 9, lakini hana sifa ya damu ya kibinadamu. Wale mliosoma biology mnajua mfumo wa damu inayofanya kazi ndani ya mwanadamu hutoka ndani ya baba. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu hakuwa Na mfumo wa kibinadamu, hakuwa na damu ya mwanadamu. Huyu ni Mungu mwenyewe aliamua kuzamia kwa njia hiyo, aje afe yeye ili atukomboe sisi. Oh, haleluya! Sema amen, sema amen. Kanisa sema amen. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ni damu ya Mungu Baba mwenyewe, Mungu mwenyewe. Ukisoma Wafilipi 2, Paulo anafafanua zaidi, anasema Wafilipi 2 kuanzia 5 mpaka 11 pale, anasema yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni cha kushikamana nacho, akauacha uungu, akavaa ubinadamu, akaja kwetu, akakubali, akawa mnyenyekevu, mnyenyekevu hata mauti, akakubali akafa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tumekombolewa na mbingu zenyewe. Mungu aliamua kutufuatilia wanadamu. Sisi tu wa thamani sana, tuna thamani kubwa. Haijalishi unadharauliwa na watu, acha watu wakudharau, acha watu wakuite mjinga, wakuite mlokole mjinga, wakuite umepotea, wakuite maskini, wakuite mtu wa ajabu. Lakini nataka niseme Mungu amekuona ni wa thamani, ndio maana akaamua kumtoa na Yesu aje kwa ajili yako. Wewe ni wa thamani katika jina la Yesu. Narudia kusema wewe ni wa thamani. Tunza thamani yako, linda uthamani wako, hifadhi uthamani wako. Usikubali kupoteza uthamani wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame jamani. Naomba tusimame. Na tumefika mwisho. Twende nyumbani tukale na kunywa sherehe.